Ukinipa sauti nzuri,
it will so much help me. Put your hands together again for Jesus.
Pigie tena Yesu makofi.
Better than your neighbor.
Zaidi ya jirani yako.
Your neighbor could be doing it for Riggy G.
Jirani yako anaweza kuwa anafanyia Riggy G.
Could be doing it for the president.
Mwingine anafanyia rais.
But I want you to do it for Jesus.
Lakini nataka umfanyie Yesu.
Up for Jesus.
Kwa Yesu.
Harder for Jesus.
Ya juu zaidi kwa Yesu.
And make a loud noise for Jesus.
Na upaze sauti kwa ajili ya Yesu.
As we welcome Praise two numbers.
Wakati wakaribisha nyimbo mbili za sifa.
Quickly. And then we proceed.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. I want you to shout for Jesus again. Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Haya, piga makofi ya juu. Piga makofi ya juu. Makofi ya juu. Alpha, Omega, you are worthy of my praise today. Alpha, Omega, you are worthy.
Mikono yako hivi.
Say after me, Father, I thank you.
Sema nyuma yangu, Baba, ninakushukuru.
You have made this day a special day.
Siku maalum.
I want to hear from you.
Nataka nisikie kutoka kwako.
I have opened my heart, opened my spirit and my mind.
Nimefungua moyo wangu, nimefungua roho yangu na akili yangu.
Anything that may hinder me from hearing you, in the name of Jesus, leave my life.
Chochote ambacho kitanizuia kukusikiza, kwa jina la Yesu, toka maishani mwangu.
Holy Spirit, help me now.
Roho Mtakatifu, nisaidie sasa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
I don't know which way to take,
Sijui ni mwendo gani wa kuchukua,
whether we give our offering, tithe as first,
kama tutoe sadaka yetu na zaka kwanza, alafu tuingie kwa neno,
or I go into the word, but the Lord will lead us.
lakini Bwana atatuelekeza.
But I'm so ready to deliver that which God has put in my spirit.
Lakini niko tayari zaidi kuachilia kile ambacho Mungu ameweka rohoni mwangu.
Somebody put your hands together for the praise and worship.
Mtupigieni waimbaji makofi.
The Lord bless you.
Mungu awabariki.
Such a nice moment to worship the Lord with you.
Wakati huo mzuri wa kuabudu Bwana nanyi.
God bless you so much.
Mungu awabarikini sana.
May He keep on increasing you in your spirit.
Wacha Mungu aendelee kuongoza rohoni.
Pour more to Him,
Na mwaga zaidi kwa ajili yake,
and He will also pour more to you.
naye atamimina zaidi kwenu.
What is the song? Let's prepare, give our offerings first.
Wacha tuandae kwanza sadaka zetu.
Don't leave before we pray together
Msiondoke kabla tuombe pamoja,
because of what God has put in my spirit.
kwa sababu ya kile ambacho Mungu ameweka rohoni mwangu.
I don't know how the service will end.
Sijui jinsi ambavyo ibada itaisha, siwezi elezea.
I cannot predict. I can maybe talk about how it will start.
Pengine naweza zungumzia jinsi itakavyoanza.
So let's start by being faithful to Him,
Nasimama kwa kuwa mwaminifu kwake.
by giving our offering.
Tusimame kwa kuwa mwaminifu kwake kwa kutoa sadaka zetu.
If you are giving back your tithe to Him,
Kama unarejesha zaka yako kwake,
remember what you have learned in the morning. Those who came for the morning lesson,
kumbuka kile ambacho tulijifunza asubuhi, wale ambao wamekujia kwa sababu ya somo la asubuhi.
that God is looking for an Isaac.
Mungu anatafuta Isaka.
Many times it is Abraham,
Mara nyingi ni Abrahamu,
old man and faithful,
mtu mzee na mwaminifu,
able to hear from God and do according to God's word.
ambaye aliweza kusikiza Mungu na kutenda kulingana na neno lake.
But we have learned so much about Isaac this morning.
Na tumejifunza mengi kuhusu Isaka asubuhi ya leo.
Make an appointment with yourself.
Unaweza fanya mwito,
Make an appointment with yourself.
jiweke katika mkutano mwenyewe,
And make also an appointment with God.
na pia ufanye mkutano na Mungu, na usikose mafunzo haya ya asubuhi.
And don't miss this morning teaching. I said in the morning they don't help anybody, they help yourself.
Nilisema asubuhi isaidie yote na kusaidia mwenyewe.
You can be strong by those morning teachings.
Unaweza kuwa mwenye nguvu kupitia mafunzo hayo ya asubuhi.
Keyboard, get ready. I really need to preach with you.
Keyboard kuwa tayari, nataka nihubiri nawe.
So much because God has given me a word
Zaidi kwamba Bwana amenipa neno
that we want to share this afternoon.
ambayo tunataka tushirikie mchana wa leo.
So if you are giving back anything you ever promised God, do it.
Kama unarejea chochote ambacho umemwahidia Mungu, fanya hivyo.
Then the rest of the service, we leave it to God.
Na ibada nyingine yote tunaiachia kwa Mungu.
It is always a blessing to be here
Ni ya baraka kila wakati kuwa hapa,
because I meet people God has helped.
kwa sababu ninakutana na watu ambao Mungu amesaidia.
I meet people that God has helped.
Nimekutana na watu ambao Mungu amesaidia.
I meet people that God has helped.
Nakutana na watu ambao Mungu amesaidia.
I'm saying I meet people that God has helped.
Nasema nakutana na watu ambao Mungu amesaidia.
I say I'm meeting somebody that God has helped.
Nasema nakutana na mtu ambaye Mungu amesaidia.
Let me see if God has helped you.
Wacha nione kama Mungu amekusaidia.
If God has helped you, let me see your hand.
Mungu amekusaidia, wacha nione mkono wako.
It may be tough, but God has helped you.
Inaweza kuwa ngumu, lakini Mungu amekusaidia.
So I'm here to meet with you that we may share God's word together.
Niko hapa kuhubiri nawe ili tushiriki.